Viva Namkukwe, viva! Viva! Viva Mpona, viva! Viva! Tumeona ni vema leo tuje mahali hapa kuungana nanyi vijana wenzetu katika uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi. Au tuimbe kwanza. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday CCM. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday CCM. Happy birthday to you. Hilo ni namba moja, tunawashukuruni sana. Lakini jambo la pili, kauli mbiu yetu ya mwaka huu inatutaka sisi vijana kama msingi wa taifa letu, kama msingi wa uchumi wa nchi yetu, kama tegemeo na tegemezi kubwa kwa nchi yetu, tuendelee kuilinda amani na utulivu wa taifa letu. Na katika hili niwapongezeni sana vijana wenzangu wa kata ya Namkukwe na vijana wenzangu wa kata ya Mpona. Wakati wote ninyi mmekuwa ni mstari wa mbele katika kulinda amani ya taifa letu. Jipigeni makofi. Lakini jambo la mwisho ni heshima ambayo kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana imewapeni. Tukiwa kwenye kikao tunajadili ni wapi twende tukazindulie maadhimisho haya. Vijana wenzangu, viongozi wenzangu wa kamati ya utekelezaji wa mkoa wakasema zoezi hili tulipeleke wilaya ya Songwe. Tulipowasiliana na viongozi wenu wa wilaya, nao walikaa wakajadiliana, wakaona ni vema tuje Mpona tufungue bonanza letu. Lakini katika maandalizi niwashukuruni sana kwa utayari wenu. Tunajua mmepewa taarifa ndani ya muda mfupi, lakini kutokana na uzalendo wenu, kutokana na mapenzi yenu mema na Chama cha Mapinduzi, kutokana na imani yenu kubwa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mlikuwa tayari kuja kushiriki katika bonanza la leo. Tunawashukuruni sana. Na baada ya kusema haya, nawatakieni kila laheri. Ninaamini mchezo huu utachezeshwa kwa haki. Kwa wachezaji muwe na amani. Jitihada zako ndo zinakupa mbuzi na 50,000. Ukishindwa kujituma utaona wenzio wanaenda kuchoma mbuzi hao. Hapo vipi? Asanteni sana. Mvua ikiwa inaanza kunyesha, wachezaji, sisi meza kuu tulikuwa tunajadiliana tusitishe mechi ili tukimbie mvua au mechi iendelee. Baadaye tukafikia mwafaka. Tukisitisha mechi, tukisema mpigi mcheze matuta, kuna watu wakasema hii mechi ingepigwa mpaka mwisho tungeshinda. Uongo kweli? Kweli. Kwa tukakubaliana hii mechi iende mpaka mwisho. Lakini viongozi wangu wa chama wa kata, naombeni mniwie radhi sana. Wazee wangu wamenibembeleza sana niende nikakae kwenye gari sana, lakini bahati mbaya nao wakaloa. Mimi nikawaambia, mimi pamoja na viongozi wenzangu, vijana wenzetu wanaloa, sisi ni nani tusiloe? Kama lengo ni sisi kwenda kujihifadhi na mvua, basi na vijana wenzetu tusitishe mechi nao wakajihifadhi na mvua. Kwa mlipo tupo, changamoto zenu ni za kwetu, iwe jua iwe mvua, sisi ni vijana wenzenu.